Bifu lingine limeibuka mjini kati ya Zuchu na Tanasha Donna. Sema kwenye hili bifu bwana, mashabiki pamoja pia na ndugu wa Diamond wamechangia kumfanya Zuchu amchukie Tanasha Donna na Tanasha Donna amchukie Zuchu. Kwa sasa familia ya Mama Nasibu inapendelea upande mmoja wa Tanasha Donna. Of course wanaonyesha mapenzi ya dhati kwa Tanasha Donna, hata kama tunajua Diamond na Tanasha Donna wameachana, lakini cha ajabu familia kuanzia Esma dada mtu wa Diamond pamoja pia na Mama Dangote wanaonyesha mapenzi ya dhati kwa Tanasha Donna. Mwisho wa siku pia ukirudi kwa mashabiki sasa wanamtia kisukari dada yetu Zuchu, ionekane kabisa kwamba yule mwanamke amekuwa sasa anapendwa ukweni, ndo inabidi amchukulie kama adui. And of course pia kwa Zuchu hawezi akampenda Tanasha Donna kwa sababu tayari inaonekana kabisa kwamba yeye anamzibia riziki ya ukweni. Ukiangalia sasa hivi Mama Dangote humwambii kitu kwa Tanasha Donna, ukimwangalia Esma humwambii kitu kwa Tanasha Donna. Sasa kama Esma anampenda Tanasha Donna, Mama Dangote anampenda Tanasha Donna, unafikiri kuna nini? Familia ya Mama Dangote ukiangalia pia hata watoto wa Zari kuanzia Tiffah pia wamekuwa the same, wakimpenda sana Tanasha Donna kushinda hata Zuchu. Kwa hiyo mwisho wa siku hii cheni inaenda, Zuchu anaona kabisa kwamba hakuna haja ya kumpenda Tanasha Donna kwa sababu imeshakuwa tayari ni kama adui yake, na ndio maana nasema kabisa kwamba waliotengeneza hili bifu sio Zuchu na wala sio Tanasha Donna. Siwezi nikamlaumu Tanasha, siwezi nikamlaumu Zuchu, lakini hapa naweza nikamlaumu Mama Dangote, nikamlaumu Esma, lakini pia nikamlaumu pia na Diamond, kwa sababu ninaamini Diamond ana uwezo wa kuweka mikazo na kuweka pia misingi ambayo Zuchu aheshimiwe, hata kama apendwi, lakini heshima ifate mikondo yake, kwa sababu kwa hatua na kwa jinsi wanavyomtreat Zuchu kwa sasa, moja kwa moja haheshimiki na anadharaulika sana na Esma, anadharaulika ukweni. Kwa hiyo sio maisha mazuri ambayo Zuchu kwa sasa anaishi ndani ya familia.